Daniel Komote, mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji, lakini pia mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara. Leo tumepata nafasi ya kuja kufanya utalii wa ndani katika kisiwa cha Saanane. Tumekuja kimsingi kujionea na tumefurahi kwa namna ambavyo hao wenzetu kwa maana ya National Park wanavyofanya uhifadhi wa hapa. Mazingira ni mazuri, kuna wanyama, kuna simba, lakini pia kuna digidigi, lakini pia tumeona kuna nyumbu sambamba na vitu vingine pamoja na ndege wale wazuri tausi. Tumefurahishwa, tumekuja kama ALAT mkoa pamoja na mazingira hayo tuliyofurahishwa nayo, lakini tumefanya utalii na kukagua miradi mbalimbali. Lengo kubwa la kufika kwenye kisiwa hiki ni kuweza kuunga juhudi za serikali wanavyosema, sisi ni vema tukafanye pia kama wazawa, tufanye utalii wa ndani. Utalii wa ndani tusiwaachie watalii wa nje tu. Tunapofika kwenye visiwa kama hivi kufanya utalii, kimsingi tunachangia mapato. Lakini pia hapa kuna kujifunza. Yapo maeneo mengi ya uhifadhi kwenye halmashauri zetu au kwenye mikoa yetu. Na nitoe wito tu kwenye halmashauri zetu kwa maeneo yale ambayo yamewekwa kama hifadhi, tuendelee kuya maintain, kuyaweka vizuri ili yaweze kuwa vivutio, hata inapopata nafasi kama mzawa niweze kuenda kupata kupumzika. Na niwashukuru sana hawa watu wa Mwanza, maana wasinge hifadhi hiki kisiwa, maana yake hakikuwepo. Kuna watu walikuwa wanaishi hapo mwanzo kutokana na historia, lakini baadaye walihamishwa na serikali wakapewa kisiwa kingine na hatimaye wakahama. Sasa ukiangalia hapa sasa kilichopo sasa hivi hapa ni wanyama wako humu kwa wingi, lakini pia na majani na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nitoe wito na kuwapa na kuwaomba Watanzania wenzangu popote pale ulipo, tufike kwenye maeneo ya National Park zilizoko maeneo yenu kwa ajili ya kwenda na sisi kufanya utalii. Utalii kama huu wa ndani, nyumbu huyu ambaye yuko hapa, mtalii anatoka China, anatoka Ulaya kuja kumwangalia kwa gharama kubwa sana, lakini sisi unakuja hapa kwa gharama ndogo tu. Hata kama ni kidogo tumechangia, lakini kimeongeza pato kupitia utalii wa ndani.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Machumu Malibwa, anatokea halmashauri ya mji wa Bunda. Hapa nipo Saanane. Kikubwa tunachoshauri Watanzania tuendelee kuhifadhi mazingira ni kulingana na kizazi kijacho. Ukitaka kuangalia Watanzania tunazaliana, na kama leo ukitaka kuangalia hapa tulipo, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Maana yake ni kwamba kuna wanyama ambao watu tunawaona aidha kwenye ma TV au naona kwenye picha, lakini hapa kulingana na uhifadhi huu leo nakutana na mnyama live. Unaonyeshwa mnyama unayemuona kabisa, unauliza huyu mnyama gani, unapewa historia. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni vizuri tukaendelea kuhifadhi mazingira, na tukihifadhi mazingira tukaweka mandhari kama haya kwa minajili ya watoto wetu na kizazi chetu.
Naitwa Charles Magoma, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Musoma, makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara. Tuko kwenye ziara kwa ajili ya mafunzo waheshimiwa wote wenye viti wa halmashauri za wilaya, tukiwa na mstahiki meya, lakini pia tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa ALAT mkoa ndugu Daniel Komote. Tumejifunza mambo mengi mkoa wa Mwanza, tumetembelea miradi, tumeona kweli wenzetu wa jiji la Mwanza walivyopiga hatua, na sisi tumejifunza mambo ambayo tunayapeleka sasa kwenye halmashauri zetu, angalau kuongeza chachu, hususani kwenye wale samaki wa ufugaji wa vizimba. Wenzetu wanao utaratibu mzuri sana, anakuwepo afisa uvuvi kwa ajili ya kuratibu mapato yote yanayotakiwa yaingie halmashauri. Ni jambo zuri wanalifanya, lakini pia kulingana na mbanano wa ardhi walionao jiji la Mwanza sasa hivi, wao shule zao sasa wanajenga za gorofa kwa sababu eneo limebana. Baada ya hapo sasa tumekuja kwenye kisiwa cha Saanane kujifunza. Kisiwa cha Saanane wamo wanyama. Sasa hawa wanyama wengine ni tofauti na mazingira ya porini. Pori kwa mfano kama pori la Serengeti, wengine wanaweza wakawaleta hapa wakashindwa kuendana na mazingira, si ndivyo ilivyo? Lakini vile vile wengine wakitolewa hapa kupelekwa kwenye mapori mengine inabidi wawe na waangalizi kwanza, wakishazoea ndio wahifadhi wanarudi kuja huku. Kwa hiyo tumeona ipo tofauti ambayo ni tofauti ya pori Ambalo liko nchi kavu na pori ambalo liko ndani ya ziwa.
Tumeweza kuona namna ambavyo ni eneo linalohitaji Watanzania tujivunie, hasa wakazi wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza. Kisiwa hiki kiko ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini tumejaribu kuona maeneo mengine bado kuna vitu vingi vya asili, hata uwepo milima na miti na mazingira yanayozunguka hiki kisiwa. Cha msingi ni waombe wa Tanzania, kwa wale ambao hatuwezi kwenda mbali, lakini kwa hapa ni sehemu mojawapo. Ukifika Mwanza, fika kisiwa cha Saa Nane, utaona aina mbalimbali ya wanyama. Kama leo tumeweza kuona simba waliopo kwenye kisiwa hiki, historia yake tumesimuliwa, tumeona, lakini pia tumeshuhudia tabia mbalimbali za simba dume ambao tumeshikiana naye, tumeona kwa macho, swala ambalo pia wengine hawakuweza kuliona baada ya kuliona kwenye TV na kwenye picha mbalimbali. Lakini pia kuna aina ya nyama mbalimbali kama swala pamoja na nyumbu wako katika mazingira tofauti, lakini hata maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya utalii na wanyama wengine wa asili, wanyama pori. Kwa hiyo utunzaji wa ndoto wito kwa serikali maeneo kama visiwani huku nahitaji kuwepo na uwekezaji wa kutosha ili watalii au mtu anapofika aweze kupata huduma zote za msingi zenye bei anazoweza kuiweza. Wapo wengine ambao wanapenda vitu vya bei juu, lakini pengine Watanzania wengi wanaweza kutafuta vitu vya bei ya chini wakavikosa. Kwa hiyo ikiwepo specific mazingira ambayo inamruhusu kila mmoja kufika na kila mmoja akifika apate huduma za msingi, hiyo inaweza katufaa zaidi na kile pia kwa promote utalii wa maeneo haya. Lakini vile vile kuwepo na usafiri wa kutosha, maana usafiri kuja na kurudi pia sio usafiri wa kupokezana. Kwa hiyo ni miundombinu ambayo tukiamua kuwekeza, wenzetu wa TANAPA walione hili kama wawekezaji wengine anavyoweza kuwekeza kwenye maeneo ya utalii. Lakini kipekee ni sehemu nzuri sana, mandhari yake ni mazuri, lakini pia tuongeze michezo kwa ajili ya watu wanapokuja kempu na familia. Kila mmoja akifika huko aweze kukuta aina mbalimbali za michezo, aina mbalimbali za burudani, ili iweze kuamsha hari ya watu kuja. Kwa hiyo tuipromote kisiwa hiki. Tunapoiona na hali ilivyo sasa, basi maboresho yaweze kuendelea na sisi tuko tayari kuendelea kuleta watalii wengine.
Yangu kwa majina naitwa Mwita Joseph almaarufu Mapancha, diwani wa kata Stendi Kuu, natokea Serengeti. Tuko kwenye mwendelezo wa ziara ya mafunzo katika jiji hili la Mwanza baada ya ziara katika miradi mbalimbali ndani ya jiji hili, na sasa tuko katika vivutio mbalimbali. Tumefika katika kivutio hichi cha hifadhi ya Saa Nane. Tumekuja kujionea maajabu yaliyoko katika hifadhi hii. Tumekutana na simba, tumekutana na swala, nyumbu wako hapa na wanyama wengine na ndege wazuri katika hifadhi hii. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi kuendelea kuviunga vivutio vyetu na kuendelea kutembelea vivutio hivi. Lakini endelee kuwasihi Watanzania kuendelea kutembelea mbuga zetu za hifadhi ya Serengeti, kuendelea kujionea maajabu katika mbuga yetu ya hifadhi ya Serengeti. Mbuga yetu ya hifadhi ya Serengeti imeendelea kupata tuzo bora. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kutembelea vivutio vyetu na hifadhi zetu na mbuga zetu kwa ajili ya kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba utalii unaimarika katika nchi yetu.
Majina naitwa Gilbert Paul, ni mwongoza watalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Saa Nane. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea vivutio ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saa Nane. Hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saa Nane ni hifadhi ya pekee ambayo inapatikana mjini kuliko zote Tanzania, ambayo inasifika kuwa na kilomita za mraba 2.18 kijumuisha eneo la majini na nchi kavu. Hifadhi yetu na vivutio vifuatavyo. Ukianza kuna wanyama aina mbalimbali kama simba, swala, nyumbu pamoja na mbuzi mawe. Lakini pia kuna reptilia wa aina mbalimbali kama mamba, kenge pamoja na kobe. Ni wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saa Nane. Lakini pia kuna baadhi ya vivutio kama eneo la Secret Corner, ni eneo la wapendanao ambalo lina motivate kwa wale watu ambao wanapendana kuja kutembelea sasa kwa hichi kipindi cha Valentine's Day. Lakini pia kuna eneo la Jumping Stone ambao ni eneo ambalo ni eneo ukifika pale unaweza ukaruka na kuonekana upo juu ya maji au upo juu unakuja kutua ndani ya ziwa Victoria. Eneo liligeuzwa kwa bustani ndogo ya wanyama Tanzania, na wanyama mbalimbali walianza kuhamishiwa hapa ndani, ikiwa kama bustani ya kwanza ya wanyama Tanzania. Ilipofika mwaka 1991 ile eneo lilipanda hadhi Kutoka kwenye bustani ya wanyama kuja mpaka kwenye pori la akiba. Ambao tofauti wake ni kwamba bustani ya wanyama, wanyama wote wanakuwa wamefungiwa kwenye mabanda au kwenye cage. Lakini pori la akiba wanyama wale ambao ni rafiki kwa binadamu wanakuwa free, na wale ambao sio rafiki kwa binadamu ndo wanakuwa wamefungiwa. Lakini pia kwenye pori la akiba shughuli mbalimbali za kibinadamu zinaruhusiwa. Unaweza ukawinda kwenye pori la akiba, unaweza ukakata mti kwenye pori la akiba, lakini kwa kutumia kibali maalum. Ndio hizo tofauti zilizopo kati ya bustani ya wanyama na pori la akiba. Mwaka 2013 mwezi wa 7 tarehe 16 eneo la Saanane liliingia miongoni mwa hifadhi 21 tulizonazo Tanzania kwa sasa. Na ndio hifadhi ambayo ilipata sifa ya kipekee kupatikana mjini kati ya hifadhi 21 tulizonazo Tanzania. Lakini pia ndio hifadhi ya pili kupatikana katika ziwa letu Victoria ambayo inaanza Rubondo inafuatia Saanane. Moja ya sababu za serikali kuliweka hili eneo chini ya hifadhi ya taifa, sababu ya kwanza ilikuwa ni kulinda mazalia ya samaki katika ziwa letu Victoria. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni kutoa elimu ya utalii kwa watu wa Mwanza na kanda ya ziwa kwa ujumla. Ndizo zilikuwa sababu kuu za kuliweka hili eneo chini ya hifadhi ya taifa. Lakini pia hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saanane ina shughuli ambazo zinafanyika katika hifadhi yetu ya Saanane. Na utalii wa kutembea kwa miguu, utalii wa kuona wanyama wa aina mbalimbali ambao wanapatikana hapa Saanane, lakini pia utalii wa kuona ndege wa aina mbalimbali wakiwemo ndege wa kigeni. Lakini pia utalii wa picha kama tulivyoanza, na unaweza kufanya utalii wa kuweka kambi katika hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saanane, pamoja na utalii wa kuzunguka majini kwa kutumia boti. Ndizo shughuli ambazo zinafanyika katika hifadhi yetu ya taifa kisiwa cha Saanane. Lakini pia ndio hiyo historia fupi ya eneo letu la
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.